Yes, yo, what's good, my man, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na msemaji wa Simba Sports Club ndugu Haji Sunday Manara. Before games zilivyopigwa za UEFA kati ya Barcelona na Liverpool, Haji Sunday Manara alisema ya kwamba kama Liverpool ataweza kumtoa Barcelona katika mashindano hayo katika hatua ya nusu fainali, msemaji huyo atahamia katika klabu ya Yanga na atachangisha mwenyewe fedha za kuisaidia timu ya Yanga. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Jana Liverpool amefanya maajabu katika uwanja wake wa nyumbani na ameweza kumfunga Barcelona mabao 4-0, hivyo Liverpool amepita na kuingia katika hatua ya fainali. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara amesema nini? Hiki ndicho alichokisema baada ya watu kumsakama na kuambia, oh, mzee vaa jezi ya Yanga afushika bakuli kachangishe mtaani. Msemaji wa Simba ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba sisi wana michezo bana, na ahadi ni deni. Jezi ya Yanga nimevaa na mchango nimetoa kwa Dismas 10. Soma picha ya pili ili awapeleke Gongowazi. Kuhamia Yanga labda Yanga ya Kipatimo dada Deki. Hongera sana Liverpool FC, na mechi imekuwa tamu sana kwa Watanzania, hasa baada ya mtu mwenye jina kubwa kuinogesha, na hii ndiyo raha niipendayo katika football. Naam, hayo ndio maneno aliyoandika Bwana Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya hapo akamtagi Bishop Gwajima, amemmention na kusema kwamba Mchungaji Bishop Gwajima, nishukuru mimi kwa kubadilisha ajenda ya nchi, wahuni walisha kushika vibaya. Kwamba anazungumzia angalau watu wametrend sana kumfuatilia yeye atasemaje, wamesahau issue ya Gwajima. Na tuna imani kwamba tutakuwa umefuatilia taarifa tuliokupa kuhusiana na Gwajima kwamba video yake inayosambaa sasa hivi ni video alionekana akiwa utupu akishiriki tendo la ndoa na mtu ambaye hajafahamika. For more updates, stay with us. It's your boy Mr. Presenter. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Asante.